Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye kocha wa klabu ya soka ya Simba Sports Club raia wa Algeria Abdelhak Benchikha, mara baada ya maneno kuwa mengi kwa sababu ya kocha huyu kuweza kurejea nchini kwao Algeria kwa kipindi cha mapumziko, ambapo Simba waliweza kupumzika kwa sababu ya kupisha ile michuano mikubwa ya AFCON. Kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kurejea kambini na kocha Abdelhak Benchikha ameweza kurejea nchini Tanzania hapo siku ya jana na kuweza kuhudhuria katika mazoezi ambayo klabu ya soka ya Simba waliweza kuyafanya, ambapo ikumbukwe kocha huyu aliweza kuacha programu maalum kwa kocha msaidizi Selemani Matola sambamba na Faridi, ambapo aliweza kuachia programu maalum ambazo wangeendelea nazo mpaka pale ambapo yeye angerejea nchini Tanzania. Ikumbukwe kocha huyu akiwa kwao Algeria, chama cha soka cha nchini Algeria kiliweza kumfuata kocha huyu kwa ajili ya kutaka kumsainisha mkataba wa kocha huyu kuweza kuinoa timu ya taifa ya Algeria, lakini mara baada ya kocha huyu kurejea nchini Tanzania ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ofa ambayo Algeria waliweza kumpelekea. Cha kwanza ifahamike, Algeria imeweza kutolewa katika michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo kocha ambaye alikuwa akikinoa kikosi hiko na kukipa ubingwa wa AFCON mwaka 2019, Mandi ameweza kufukuzwa kutokana na kushindwa kuifanya Algeria kucheza vizuri katika kipindi cha misimu ambayo imefuatia mara baada ya kufanya vizuri 2019. Sasa chama cha soka cha nchini Algeria kiliweza kuvutiwa zaidi na Abdelhak Benchikha kwa sababu cha kwanza ni kocha mzawa, yani kutokea pale pale Algeria, na ni kocha ambaye amepata mafanikio makubwa mwaka 2013 ikiwa hapo kutoa makombe ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe lile la African Super Cup ama CAF Super Cup ambapo waliweza kuifunga Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hiyo chama cha soka kiliweza kumpa ofa kubwa Benchikha, na Benchikha akiwa mazoezini aliweza kupata wasaa wa kuzungumza hapo siku ya jana na kufunguka na kusema kweli alipokea ofa kutoka katika shirikisho la soka la pale nchini Algeria. Lakini kocha huyu ameweza kuthibitisha na kufunguka maneno yanayosema hivi: nimerejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya kazi na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba ni klabu kubwa, ninafurahia maisha ndani ya klabu ya soka ya Simba na nchi ya Tanzania. Najivunia kuwa Simba ni klabu kubwa, nataka kushinda makombe nikiwa na klabu ya soka ya Simba, na uamuzi wangu wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba uliweza kufanywa kwa umakini zaidi kwa sababu niliona Simba ni klabu kubwa na ina future kubwa. Kwa hiyo nipo Simba na nitaendelea kuwepo Simba mpaka pale nitakapowapa vikombe, kwa sababu ni klabu kubwa ambayo inahitaji vikombe. Tuna mechi katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tunahitaji kufuzu ili tuweze kufika mbali. Kocha huyu akaendelea kusema kwamba uamuzi wangu wa kujiunga na Simba nilithibitisha miezi 6 iliyopita na niliweza kuikataa timu ya taifa ya Algeria. Kwa hiyo mimi ni mnyama na nitaendelea kuwa mnyama na ni mshabiki wa Simba Sports Club. Huyo ni kocha Benchikha ambaye ameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba mara baada ya kurejea nchini Tanzania. Kwa hiyo kocha huyo amethibitisha kwamba yupo Simba kwa sababu ni klabu kubwa ambayo anaamini future yake ni kubwa. Ana mpango wa kuondoka katika klabu hii kwa sababu klabu hiyo pia Simba inahitaji kushinda vikombe. Kwa hiyo Benchikha amethibitisha yupo Simba na ataendelea kuwepo Simba. Ikumbukwe Simba waliweza kumpa mkataba wa miaka 2 Abdelhak Benchikha, na ni kocha ambaye kwa upande mwingine inavyosemekana analipwa zaidi ya milioni 105 yeye na staff yake ambayo alikuja nayo, yani kocha wa viungo sambamba na kocha msaidizi. Kwa hiyo ilikuja package ambayo inapokea mshahara mkubwa. Kwa hiyo malengo yake ni kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, uamuzi ambao ameusema Benchikha, kama mshabiki unaunga mkono kivipi? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.